Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Kuna maswali mengine ambayo ametuijia kama hili swali ambalo linasema shekhe, mtu ni mgonjwa na hawezi kufunga, na tunafahamu kwamba mtu akiwa mgonjwa na hawezi kufunga, basi Uislamu umeweka taratibu zake, nazo ni kulipa katika masiku mengine, lakini huu ugonjwa wake ni ugonjwa wa kudumu ambao hataweza kulipa. Tunafahamu kwamba Uislamu umehimiza mtu wa aina hii badala ya kufunga funga zile za kulipa, atoe kibaba kila siku, atoe kibaba wamlishe maskini. Sasa muulizaji anasema yeye mwenyewe ni maskini, hana uwezo, hana uhakika na riziki yake, sasa hicho kibaba atakipata wapi? Tunamwambia Allah subhanahu wa ta'ala anasema la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Mwenyezi Mungu hailazimishi nafsi isipokuwa kwa uwezo wake. Na katika aya nyingine anasema fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu kadri mnavyoweza. Kwa hiyo ndugu yetu hana uwezo wa kutoa kibaba. Kwa maana nyingine yeye sasa hivi anatakiwa apokee sadaka za Waislamu ndio zimsaidie katika maisha yake. Kwa hiyo hawajibiki kutoa hicho kibaba kwa sababu hana uwezo wa kutoa hicho kibaba. Lakini kama kuna ndugu yake wa karibu, kuna mtoto wake, au anaweza kuchukua lile jukumu akasema mimi nitakulipia hicho kibaba, atakuwa amefanya jambo la kheri, kwa sababu lengo ni kuwasaidia maskini. Lakini kwanza ampe yeye, amtosheleze yule ambaye ni mgonjwa kwa chakula, halafu ndio amlipie kibaba kwa wale maskini wengine ambao wenye kuhitaji. Lakini yeye binafsi hawajibiki kutoa hicho kibaba kwa sababu hali yake iko hivyo. Na hii inakuja kiasan kwa ile aya ambayo inazungumzia dhihar, yule mume ambaye alimwambia mke wake, wewe ni kama, yani wewe kwangu ni kama mama yangu, yani kumfananisha mke wake na mama yake, aya maarufa. Na Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha mafundisho ambayo yanaonyesha kwamba alichokifanya ni kosa, ni lazima awalishe maskini 60 ili aweze mke wake awe ni halali kwake. Lakini bwana akasema kwanza siwezi kufunga miezi miwili, siwezi kuwalisha maskini 60, sina uwezo. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akacheka tu akasema, basi kama huna uwezo basi wewe unastahili kufanya nini? Kusaidiwa. Kwa maana kwamba hakutekeleza yoyote katika zile adhabu ambazo sheria ilizungumza, kwa sababu alikuwa ni mtu maskini fakiri, asingeweza yeye mwenyewe mzee hawezi kufunga, lakini vile vile hawezi kuwalishiliza watu. Kutokana na kipimo cha hukumu ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio tumejenga hukumu hii ya swali ambalo limeulizwa na ndugu yetu Muislam kuhusiana na swala la kulipa kibaba na yeye hana uwezo. Jazakumullahu khair, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.